Magonjwa ya shinikizo la damu na kisukari yameendelea kuongezeka nchini. Wizara ya Afya ikisema kiwango cha kisukari kimeongezeka kutoka asilimia 2 mwaka 2015 hadi asilimia 3.3 mwaka 2022. Magonjwa hayo mawili yalikuwa yanahusishwa sana na watu walio na miaka zaidi ya 40, lakini sasa madaktari wanasema kila mtu yupo kwenye hatari ya maambukizi.
Kitambo ungengojea mtu hadi afike labda miaka 50, 60 ndo uanze kuwaelezea sana kuhusu magonjwa haya mawili. Lakini kwa sasa tunapata hadi watu wa miaka 25, 30, kijana anakuja hospitali na presha yake iko juu, wengine sukari imeenda kiwango sio ya sawa. So tukaona badala tungoje hadi wafike miaka tunayodhania sana mtu anaweza pata presha, kabla wafike miaka hiyo, wacha tuwafunze na tuwajulishe jinsi wanaweza jisaidia miaka ya mbeleni, wawe na maisha mema na waepuke magonjwa haya.
Mara nyingi ugonjwa wa shinikizo la damu hauna dalili na huenda mgonjwa akakosa kujua iwapo ana ugonjwa huu. Madaktari wakihimiza kufanya vipimo vya shinikizo la damu mara kwa mara.
We call it a silent killer kind of disease. Ni ugonjwa unaweza kuwa nao na hujui kabisa, uko sawa na shughuli zako, na jinsi hutumii madawa ama hufuatiliwi na daktari kwa muda, sehemu zingine za mwili zinaweza hatarika na kukuwa na shida zenye zitaleta maisha yako kupunguka. Kwa usukari ni kwa sababu pia ya maisha yetu, lifestyle yetu, hatukuli mboga sana, tunasema mboga si za kila mtu. Tumezoea kukunywa pombe kwa sana, na hali ya maisha yako mwishowe ndio itasema kama utaishi miaka mingi ama unajipunguzia miaka.
Shinikizo la damu na kisukari mara nyingi huambatana. Dalili za kisukari zikiwa ni pamoja na uchovu, kuhisi kiu sana, kukojoa mara kwa mara, upungufu wa kilo na mengineyo.
Upande wa sukari ni kukuwa na kiu kila saa. Umekunywa maji bado unasikia mdomo wako umekauka ama bado hujapata kiu haijaisha. Pili ni kila saa uko na njaa, na si njaa kwa sababu ulienda ukafanya kazi ngumu ama kazi ya mjengo, ni kila saa umekula lakini bado unasikia sija kuwa sawa. Tatu, kukojoa sana, na hiyo sana sana hutokezea masaa ya usiku, unaamka baada ya masaa mawili umeenda tena kujisaidia haja ndogo. Kwa wengine kupoteza kilo, kukula unakula vizuri lakini ukijipima mwezi uliopita na mwezi wa sahii ama nguo unaona hazikutoshi.
Kuzingatia lishe bora na kufanya mazoezi ni baadhi ya njia zinazopendekezwa ili kujikinga na shinikizo la damu na kisukari. Na japo magonjwa haya hayana tiba, mgonjwa anaweza kupewa madawa na kuishi maisha ya kawaida. Cha muhimu ni kuzingatia ushauri wa daktari. Faith Ndeto, Undugu Afya.